Mtazamaji wa DTV, tumefika nyumbani kwa kina Ramadhani na lengo la kuja leo ni kwa ajili ya kuweza kumpumzisha bibi yetu Mama Nyapazi katika makazi yake ya milele. Na hapa naongea naye ni moja ya familia ambaye ndo ni mkuu wa familia ambaye atatupa maelekezo. Msiba utafanyika, utaenda kuzika saa ngapi na ratiba zote atakuwa nazo yeye. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani Yusuf Juma Pasi.
Ndio. Ni una ukaribu gani na marehemu?
Marehemu huyu babu yake marehemu mzaa babake mzazi na mimi baba yao mmoja mama yao mmoja. Mimi namwita mama marehemu ni mtoto wa kaka yangu
Mama. Na taarifa ya msiba ulipata lini?
Taarifa ya msiba kwanza ya kuumwa, nilipigiwa simu hapa juzi, nipo kwa nyumbani kwangu kama saa 4 saa 5, kaambiwa hapa Nyapazi anaumwa. Nikashuka majuzi Nikaja hapa kwa nikashinda hapa kutwa mpaka jioni, nikarudi nyumbani kwangu.
Majuzi.
Nikaamka jana asubuhi nikaja hapa kuona hali ya mgonjwa. Hali ya juzi ndio aliposhinda naye ikawa imebadilika sana kwa jana kuko mzima. Kama sikuamini kutoka, nikabaki hapa juma ya kwanza, kwa sababu hali ngumu ya maisha, sikupata bahati kupeleka hospitalini. Mungu alinifungua tu, nitafuta dokta hapo, nikaja naye hapa, akanipima, akaniambia mgonjwa ana presha kama 100. Nikamwambia shida yangu hapa na kutokana na hali yako namuona mgonjwa hapa, unanisaidia nini? Dokta akasema hapa kwanza tufanye drip, tumpime, tumfunge na drip. Na kweli akamweka drip mbili hapa, nikampa pesa kama 7,000, akaja nayo akamweka drip kuanzia saa 11 ikaisha jana hiyo. Mimi nikaendelea kubaki hapo kwa sababu mimi ndio niko hapo Soni mpaka majira ya saa 2 jana. Ikabidi niwaage hapa nibonge mjukuu yule na mtoto wangu mpwa, nikawacha mimi narudi kambini huko na kulala kabisa yangu. Nafika nafunga geti nyumbani kwangu, napiga sababu ya rudi mwanao yupo chakufa. Kaambia nakuja sasa. Jana mimi usiku nikaja ndani nikakuta Nyapazi. Hivyo upeo wake ni huo, kufanya jumla ya familia ya uzishi hapa. Sasa
Okay. Na ratiba za mazishi zimekaje hapa?
Kwa ratiba ya mazishi walepi
Muda wa kuzika Saa 7.
saa 7.
Ambao ni makaburi gani mnaenda kuzikia?
Makaburi yako hapa hapa jirani, ameniambia yako hapa hapa jirani, baada ya ghorofa bovu hilo bovu wa usiku nyuma yake hapo. Washatayarisha hapo.
Unamzungumziaje marehemu kwa muda ambao uko ulikopo unaishi naye kwa kipindi chote hicho?
Marehemu mimi kwa kuishi naye na huwa nakaa tu mwaka nusu nakuja kumsalimia. Mimi nina mji wangu na ana mji wake.
Ndio.
Lakini sio kwamba eti mimi nilikuwa nakaa siku. Sababu ni mtoto mkubwa na mimi nusu familia yake. Kwa hivyo yake kwa kila siku akisema mara na wakati wa maiti wake jana, hiyo ndio habari zake.
Je, marehemu ameacha watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Kaacha mtoto mmoja tena mgonjwa. Ramadhani.
Na wajukuu?
Wajukuu wao watoto alama hao mimi sijawaona, lakini nasikia na watoto wao
Wawili. Hujabahatika kumuona?
Sijawaona, mimi hawajanijua. Lakini mama anapokuja anasema ana watoto huyo. Watoto anao wako wapi? Ah, wamegombana gombana hapa hawapo. Tena mimi siwezi kuja hivi nikakosha watoto wa mkondi yule. Mmoja sana watoto wako vipi? Dunia yenyewe sasa tunavyoiona hivi.
Ndio.
Mimi nakuja kumsalimia tu mtoto wangu na yule mjukuu kumuona huyo. Naenda zangu. Lakini watoto sijajua. Na mimi hawajanijua.
Haya bwana, sisi tulikuwa naye Ramadhani, tulianza kwa bibi, tukaenda kwa Ramadhani. Ni watu ambao tuko naye karibu sana, na hisi ni mwaka mmoja na hisi tangia tumeanza kuja hapa. Unawaambia nini watu wote ambao walikuwa wanamsupport bibi, lakini pia walikuwa wanamsupport Ramadhani ambaye ni mtoto wa marehemu?
Mimi kwa imani yangu Kutokana sasa hivi yule bwana alikuwa anamuuguza yule mgonjwa, alikuwa anamtegemea mzazi wake, pamoja na alikuwa mtu mzima.
Ndio.
Kama tutakaa tukizika tukimaliza hapa, itabidi tufanye mkutano, tumuelewe yule bwana, tutamweka kwenye kazi msaada yule bwana.
Sawa, shukran sana mtazamaji wa DTV, unaongea na ndugu wa marehemu huyu, umemsikia hapa ameongea mambo mengi sana, lakini tuko kwenye msiba hapa wa ndugu yetu Ramadhani, lakini kama unaona majirani wako wengi hapa wamejitokeza kwa ajili tu ya kuweza kumpumzisha mama yetu Mama Nyapazi katika makazi yake ya mwisho. Nimeenda.